Mimi ndio Njoroge. Na mheshimiwa, watu wanasema walikuwa wanakuchukia, wanafanya nini? Na mimi ndio nilikuwa nakuchukia zaidi. Na nikusema ukweli, na nilikutambulia, nilikuambia ukweli pale. Na wacha kuongea ukweli, mtu awache maneno maneno ya propaganda. Mimi ndio nilikuwa nakuchukia zaidi, na nilikwambia ile kitu ilikuwa inafanya nikuchukia wakati ulituita wapi, na nikakwambia wasi wasi, mimi unalikuwaga umenikasirisha sana. Uzuri wa binadamu, binadamu awe anatoa mambo yake kwa roho, anaambia ule mtu amemkasirisha, wasikilizane ama wakosane kabisa. Niliambia Kamau mambo yote wapi? Wape. Wewe nilikuambia ile kitu ilikuwa inafanya unikasirishe, na tukasikilizana hapo na ukaapa. Na kutoka siku hiyo mimi niliona umeanza ile kazi ningependa. One, nilikuambia umesaidia Mihango na wala Bakasi, nikakuuliza unashindangwa nikusaidia Soweto tu, na huku ndio ulikuwa unakuja hata kura kwa babu yako. Nikakwambia utusaidie tu kwenda kwa radi, utuangalie title zetu za Soweto siko namna gani. Ukaniambia utakimbia huko. Ulipokimbia huko hatukumaliza mwezi, kabla title 1000 zimetoka. Hata mimi mwenyewe nilipata kamo, mimi mwenyewe sasa nilipata kamo.